Leo tarehe 13 ya mwezi wa sita, dunia imeamka na kupambwa na vichwa vya habari vinavyohusiana na Israel kufanya mashambulizi makubwa sana katika taifa la Iran, mashambulizi ambayo yamesababisha hasara kubwa sana, pamoja na mambo mengine yamesababisha pia vifo, ambapo tumeona kiongozi wa kule Iran Ayatollah Khamenei amezungumza kwamba mashambulizi haya hayataachwa yapite kama yalivyo, bali watalipiza kisasi na kwamba Wazayuni hawawezi wakaachwa bila kuadhibiwa. Bana, hii ni kwa hisani kubwa kabisa ya Bwana Abu Gereji. Kwa wale ndugu zangu ambao mnaishi Dar es Salaam pamoja na mikoa mbalimbali, basi kama unahitaji kutengeneza gari lako ambalo limeharibika, gari inawezekana limeharibika bampa na unahitaji kuliunga bampa kwa kutumia flybar, basi bingwa wa kutengeneza magari ni mtu mmoja tu, anaitwa Abu Gereji ambaye anapatikana Sayansi Kijitonyama jijini Dar es Salaam, akifanya kazi kwa kiwango cha juu sana. Na Abu Gereji bwana, sasa hivi anakuambia kama gari lako labda unahisi umelichoka, pengine unahitaji kubadilisha rangi, unataka muonekano mpya wa gari lako, anakuambia mpigie sasa hivi bwana Abu Gereji kupitia namba hizi 0716764450. Anapatikana Sayansi Kijitonyama jijini Dar es Salaam, lakini ana uwezo wa kufanya kazi popote pale kwa wewe ambaye mtakuwa mmeingia makubaliano. Uzuri ufundi wa bwana Abu Gereji ni wa viwango vya hali ya juu sana, kwa hiyo mpigie simu sasa hivi, na huyu ndiye aliyetupa nguvu ya kutosha kuhakikisha tunaelekea moja kwa moja kule Iran pamoja na Israel, ambapo huko sasa kuna burudani inaendelea. Milipuko na makombora imesikika katika miji mbalimbali ikiwemo Teheran Ijumaa ya tarehe 13, ambapo waziri wa ulinzi wa Israel akifahamika kama Israel Katz alitangaza siku ya Ijumaa kuwa jeshi la anga la Israel limefanya mashambulizi ya kushtukiza mapema dhidi ya Irani. Vyanzo mbalimbali viliripoti milipuko mjini Teherani na makombora ambayo yameshambuliwa katika maeneo hayo mengine yakidunguliwa katika anga ya Irani. Hali ya dharura imetangazwa kote Israel baada ya shambulizi la kuzuia mapema lililofanywa na Israel dhidi ya Iran. Shambulizi la makombora na droni dhidi ya raia wa Israel linatarajiwa kufuatia muda wowote, alizungumza Katz, ambapo Israel kwa sasa inashambulia mji mkuu wa Irani wa Teherani. Kamanda wa kikosi cha walinzi wa mapinduzi ya Iran ni miongoni mwa waliouawa. Jeshi la ulinzi la Israel lilizindua mashambulizi haya dhidi ya maeneo ya kijeshi pamoja na maeneo ya nyuklia leo. Meja Jenerali Hossein Salami, kamanda wa kikosi cha walinzi wa mapinduzi cha Kiislamu cha Iran IRGC, ameuawa katika shambulizi la Israel mjini Teherani, kwa mujibu wa ripoti. Israel imesema jeshi la anga lake limefanya mashambulizi kadhaa dhidi ya maeneo ya nyuklia na kijeshi, ikiwa ni pamoja na kituo cha urutubishaji wa nyuklia kilichopo katika eneo la Natanz. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema operesheni hiyo imelenga kuizuia Iran kupata silaha za nyuklia. Ripoti mbalimbali zinasema waliouawa ni pamoja na naibu mkuu wa majeshi ya Iran Meja Jenerali Gholam Al Rashid pamoja na wanasayansi wa nyuklia Mohammed Mahdi Tehranchi pamoja na Feridun Abbasi. Maafisa wa Iran hawajatoa taarifa rasmi kuhusu vifo au uharibifu, lakini taarifa za ndani zinaeleza kwamba vifo vya raia pia ni vingi katika maeneo ya makazi yaliyoathiriwa na mashambulizi haya mjini Teherani. Ikulu ya Marekani imetangaza kuwa rais wa Marekani Donald Trump atakutana na Baraza la Usalama la Taifa ili kujadili mashambulizi haya ya Israel dhidi ya Irani. Vyombo mbalimbali vya habari vya Irani vimeripoti kwamba Hussein Salami ameuawa na wanasayansi hao. Seneta Lindsey Graham wa Marekani ameunga mkono hatua ya Israel akiita ni mashambulizi hayo ni kinga dhidi ya tishio lililo karibu. Vyombo mbalimbali vinaripoti kwamba Jenerali Mohamed Bagheri pia ameuawa, ambapo mara ya kwanza lilisema kwamba ameuawa, lakini wanasema ni mtu ambaye yuko salama na anaongoza operesheni. Iran imetangaza kufunga anga yake yote hadi taarifa nyingine, na balozi wa Israel katika Umoja wa Mataifa Danny Danon amesema Israel imefanya mashambulizi haya kwa uamuzi wake binafsi. Ripoti kutoka Natanz zinaeleza milipuko mikubwa pamoja na moshi katika kituo cha nyuklia, lakini pia vyombo mbalimbali vinaripoti kwamba maeneo haya yaliyoshambuliwa ni maeneo yaliyokuwa ni ya kimkakati sana ya Irani. Netanyahu mwenyewe, waziri mkuu wa Israel, amesema mashambulizi haya ambayo yamepewa jina la Operesheni Simba Anayeinuka yataendelea hadi tishio litakapoondolewa kabisa la Iran kuendelea kutengeneza hizo silaha za nyuklia. Kwa hiyo Israel wamefanya mashambulizi haya si labda kwa bahati mbaya, labda kwamba wajui, ni mashambulizi ambayo wameyafanya wakiwa wanajua kabisa. Sasa ripoti nyingine zilikuwa zimeeleza kwamba kiongozi huyu wa Iran Ayatollah Khamenei ni miongoni mwa watu waliofariki. Hapana, Khamenei hajafariki na amechapisha mabandiko tofauti tofauti kupitia katika ukurasa wake wa X akiandika maneno haya: In the enemy's attacks, several commanders and scientists have been martyred. God willing, their successor and colleagues will carry on with their duties without delay. Amesema katika mashambulizi haya ya adui, makamanda mbalimbali pamoja na wanasayansi wameuawa. Mungu atawasaidia, lakini tunahakikisha tunawapa watu au tunatafuta watu wengine ambao wataendeleza pale ambapo tuliishia. Akaandika tena, the Zionist regime should anticipate and severe punishment by God's grace. The powerful arm of the Islamic Republic's armed force won't let them go unpunished. Akisema kwa mara nyingine tena, hawa wazayuni au uongozi wa kizayuni ni lazima upokee adhabu kutokana na kile ambacho wamekifanya. Mungu atusaidie. Mashambulizi makubwa kutoka Irani yatafanywa, hawatawaacha maadui wakabaki salama. Lakini pia kaandika, an important message from the leader of Islamic Revolution Imam Khamenei will be released soon regarding the Israeli regime attack, akiandika kwamba sasa atakuwa anatoa taarifa ya nini ambacho kitafuatia baada ya mashambulizi haya ambayo yamefanywa na hiyo Israel katika eneo hilo la Irani. Na Israel pamoja na Irani, mnakumbuka walikuwa katika mazungumzo hivi karibuni ya namna gani ya kuzuia Iran kuendelea kutengeneza au kuendelea kuwa na vinu vya nyuklia, wakisema hiyo ni hatari sana kwa Israel. Sasa Iran wenyewe walijibu wakasema wao wanafanya vile kwa sababu ya ulinzi binafsi. Tukaona Marekani akaingilia kati, kukawa kuna mazungumzo. Sasa mazungumzo hayo yalikwama kiasi ambacho kimeifanya Israel iamue kufanya mashambulizi haya, mashambulizi ya kushtukiza dhidi ya maeneo kama hayo ya Natanz ambayo ni maeneo yanayotumika zaidi katika utengenezaji wa hizo silaha za nyuklia, pamoja na kubuni ni silaha gani za nyuklia zinaweza zikatengenezwa katika nyakati kama hizi. Sasa ndio Israel wamefanya mashambulizi haya, na mmemwona wenyewe Waziri Mkuu wa Israel Bwana Benjamin Netanyahu si mtu ambaye anajivunga kwamba labda Israel haijahusika, ila yeye mwenyewe amedeclare kwamba ni Israel ndiyo ambayo imehusika. Marekani kwa moja kwa moja nao wanahusika kwa sababu tumeona huyo Alan Slay amezungumza kwamba wanaunga mkono kile ambacho kimefanywa na Israel dhidi ya Iran, huku rais wa Marekani Bwana Donald Trump akiitisha kikao cha dharura kujadili juu ya mashambulizi haya. Iran imesema itajibu. Bado hatujaona maoni kutoka mataifa mbalimbali kutokana na kweli kwamba mashambulizi haya yamefanyika katika usiku mkubwa, lakini tunaamini kwamba dunia leo itakuwa ni moja kati ya siku ambayo pengine kutakuwa kuna burudani kubwa sana ambayo itatokea kwenye ukanda wa Mashariki ya Kati.